Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Lakini mwisho wakaniweka ndani baada ya kukosa chochote. Wameweka ndani kwa takriban masaa 48. Lakini walichokifanya ni dhuluma tu, kwa sababu kimsingi hoja niliyokuwa naizungumza na kuisimamia hata sasa ni kwamba meya amesaini mikataba ya vibanda vya stendi ndogo kinyume na maelekezo ya baraza. Analeta ile hoja ya baraza ya kusaini mikataba kwenye baraza siku ambayo alishamaliza ya kusaini tangu tarehe 20 mwezi wa kwanza. Kwa maana analeta taarifa ambazo alishazifanyia kazi yeye kwa interest zake yeye binafsi. Lakini la pili, mikataba ile inatofautiana. Vibanda vingine vyote vya halmashauri ya jiji watu wamepewa, endapo atachelewesha kulipa kodi atatozwa 50% ya thamani ya kodi anayolipa. Lakini kwa stendi ndogo pekee wanatozwa 5% tu endapo watachelewa kulipa kodi ya pango ya halmashauri. Sasa halmashauri ni moja, vibanda ni vimoja, la kwa nini kuwe na tofauti ya faini kwa wananchi hawa? Wananchi wa Kilombero ndio wananchi wengi sana maskini wa daraja mbili, ndiko wanakokaa kule, wanapigwa 50% akichelewesha kulipa. Lakini wale waliojenga matajiri wa stendi ndogo wao wanapewa 5%. Sijui kuna interest gani hapo ndani. Sasa jaribu kuhoji, unaambiwa meya anashirikiana na mkurugenzi kuniweka ndani. Meya wa CHADEMA ananiweka mimi CHADEMA mwenzie ndani kwa kuongea ukweli. Nitaendelea kusimamia ukweli na kuzungumza hilo mpaka ukamilifu wa dahari.
Labda
Kuwa tendered na watu waliopata wakanyimwa kupewa, baraza lilielekeza kwanza kwanza hakuna wajenzi. Hakuna wajenzi stendi ndogo. Stendi ndogo wajenzi walishamaliza muda wao, wengi wamenunua vibanda vile. Lakini leo wanabadilishwa jina, wanabatizwa, wanaitwa wajenzi. Lakini maelekezo ya baraza yalikuwa ni vibanda vile visitolewe kwa watu ambao ndio wanaowaita wajenzi wao, vipewe kwa watu walioshinda tenda zao. Unafahamu kwa mimi ni meya wa madiwani, yeye ni meya wa Lema. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Yeye ni meya wa Lema, mimi ni meya wa madiwani. Kwa hiyo nadhani kila ninapozungumza ukweli kidogo panakuwa na shida na beef fulani fulani. Sasa hata kama ningekuwa na kosa la namna gani, meya hawezi akaniweka mimi ndani. Hawezi. Kuna taratibu za halmashauri. Unapokosea ndani ya baraza kuna taratibu, kuna kanuni, kuna kamati za maadili, unapaswa kuchukua hatua. Si swala la polisi. Kwa hiyo unaona ni ghadhabu iliyopitiliza kiasi. Huyu meya ameshaungana na watu wa CCM, ameshaungana na Chama cha Mapinduzi. Ameshanunuliwa kwa namna fulani. Kwa maana yeye maelekezo ya baraza, maelekezo ya madiwani wa CHADEMA, anasema eti yeye anakubaliana na kila jambo la serikali kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali. Lakini sisi ndio tumeweka pale, serikali ilikuwa haimjui kama sio sisi. Yeah. Kwa hiyo kimsingi anakwenda kinyume. Tutaendelea kupambana mpaka atakapofikia mwisho wake. Tutajua siku moja kweli ukoje.
Kuna hisi kukamatwa kwako kuna msukumo wake.
Exactly. Meya anahusika. Meya anahusika kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa namtuhumu meya, mimi nilikuwa simtuhumu mkurugenzi.
Okay.
Mkurugenzi na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wana play role yao vizuri. Wao ni watumishi wa serikali, wanafanya kazi zao vizuri. Lakini meya ambaye ndio anasimamia maelekezo yetu hafanyi vizuri. Hafanyi vizuri. Lazima tumseme meya. Sikuwa na shida na mkurugenzi wala na mkuu wa mkoa wala na DC. Wala wanafanya kazi yao ya serikali. Lakini huyu meya ndio tatizo.
Kwa hiyo.